إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة كل ضلالة في النار. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. يا معشر المسلمين، اتقوا الله واشكروا له على ما أنعم به عليكم من نعمة الدين الذي أكمله لكم وأتم به النعمة ورضيه لكم دينا. قال تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. معاشر المسلمين، tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii neema ambayo ametuneemesha ya kuwa katika hii dini tukufu, dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha karne 15 zilizopita pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii nimewakamilishieni nyinyi dini yenu na nimewatimizia kwa nyinyi neema yangu na nimeridhia kwamba Uislamu ndiyo dini yenu. Waislamu, naikumbusha nafsi yangu kisha nakukumbusha nafsi zenu kwamba hii siku ya leo ni siku tukufu mno. Leo ni yaumul hajj al-akbar, bali wa huwa akhirul ayami al-ma'lumat wa awwalul ayami al-ma'dudat. Ndiyo siku ya mwisho katika yale masiku yanayojulikana na ni siku ya mwanzo katika masiku yenye kuhesabika. Masiku yenye kujulikana ni yale masiku 10 ya mfungo tatu, na masiku yenye kuhesabika ni ya leo kuanzia Idi na ayamu tashriq, masiku matatu baada ya leo. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani, liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, ili wapate kuyashuhudia manufaa yao na wapate kumdhikiri Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku yenye kujulikana. Na amesema tena Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, na mkumbukeni Mwenyezi Mungu katika masiku yenye kuhesabika. Waislamu, leo hii ndiyo ile siku inaitwa yaumun nahar, siku tukufu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ya Abdullah ibn Qurt radhiyallahu anhu kwamba amemsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna a'zama al-ayyami 'inda Allahi subhanahu wa ta'ala yaumun nahar thumma yaumul qurra au yaumul qarr. Imethibiti hadithi aliyopokea Imamu Abu Daud, ameisahihisha al-Imamu al-Albani rahimahullah, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hakika siku tukufu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala ni siku ya nahari, siku ya kuchinja, kisha siku ya watu ya pili baada ya kuchinja. Sasa ulimwengu mzima unashuhudia leo hii kwamba leo ndiyo siku ya kuchinja. Mahujaji sasa hivi washapiga mawe jamarat, Wanatoka kwenda kunyoa na kuchinja. Hakuna jinginelo zaidi ya siku hii. Waislamu, hii siku hii kwa Waislamu ni siku ya Eid. Na katika vigezo muhimu mno, vya kuonyesha umuhimu wa siku ya Eid ni kuonyesha kwamba Uislamu ni dini ya haki, Uislamu ni dini ya malezi. Hii kuzungumzia malezi, tunazungumzia katika maana yake pana, katika maana ya malezi kwamba ni dawa, ni ulinganiaji. Malezi ni taalimu, ni mafundisho. Malezi nushun, ni nasiha. Malezi ni irshadun, maelekezo. Malezi ni amalun, malezi ni matendo. Malezi hiya qudwatun, ni ruwaza njema. Malezi ni faida kwa mtu mmoja mmoja, na malezi ni faida kwa jamii. Waislamu, kilichotukutanisha sisi hapa leo na wenzetu ulimwenguni ni kuhusiana na swala la malezi yakazaa hili tunaloliona leo hii au tutakaloliona baada ya kitendo hiki cha swala na khutba, ni swala la kuchinja. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatuma mitume kwetu sisi. Moja ya kazi yao kubwa, miongoni mwa kazi zao kubwa ni malezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia ndani ya Qur'ani, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye amemtuma mtume katika watu ambao hawajui kusoma, al-ummiyin. Wengi wao hawajui kusoma wala kuandika, lakini liyutahhirakum, ili apate kuwataharisha, wayuzakikum, na apate kuwatakasa. Anasema Alimamu Ibn Kathir, yuzakikum, awatakase na nini? Yutahirukum min razail al-akhlaq, apate kuwataharisha, kuwasafisha nyinyi na tabia zilizo mbaya, wa danasi nufusi, na nafsi ambazo zimekengeuka, wa af'alul jahiliya, na matendo ya kijahilia, wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur, na awatoe katika viza kuwaingiza katika nuru. Waislamu, hii tarbia iliyotukuka ndiyo leo imetuweka hapa. Kwani ni tarbia aliyoifanya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam kwa mtoto wake Ismail, japo mwanzo wake haukuwa hapa, ni mlolongo wa matukio mpaka akafikia hapo kwenye tarbia hii, kuonyesha kama ni tarbia, kuonyesha kama ni malezi. Mlolongo wa kuchagua mke, mlolongo wa kuomba dua, kisha mlolongo wa kuelekeza kile kilichopatikana baada hapo na kupelekea likawa tukio hili tunalo sisi leo hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, falamma balagha ma'ahu sa'i qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Rawa, qimmatu fil akhlaq. Mtoto huyu alipofikia kwamba anaweza kwenda naye na kurudi naye, Mwenyezi Mungu anasema Ibrahimu alayhi salam akamwambia mwanawe, mimi nimeoteshwa katika njozi kwamba nikuchinje. Simple like that. Nimeoteshwa katika njozi kwamba nikuchinje. Ismaili anamwambia babake, ya abati fa'al ma tu'mar, fanya ulichoamrishwa, satajiduni insha Allah minas sabirin, utanikuta mimi ni miongoni mwa wenye kusubiri. Hivi nani leo hii aweza kumsikiliza mzazi wake katika yale ambayo yameamrishwa au yale ambayo yamekatazwa, akamwambia fanya ewe baba? Njozi za manabii ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ilikuwa lazima utekelezwe wahi huu. Ismaili alielewa hili, akaweza kukuwa na subra Na akakubali yale aliyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii Waislamu sisi tumeamrishwa na Allah karne 15 zilizopita, maisha yetu kwa ujumla yote, nani ambaye anasema kwamba hili analitekeleza? Illa man rahima Allah. Bali nani ambaye anaweza kulea malezi ya namna hii, mtoto wa namna hii? Tukiangalia uhalisia wa mambo ulivyo, twaona hao watoto tulionao, amri utakazowapa ima zio za Mwenyezi Mungu au za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wao ni wenye kuzikataa. Makatazo utakayowakataza yawe ya Mwenyezi Mungu au ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao huwa ni ndio wenye kuyafanya. Waislamu, tarbia, malezi ya kumuongoza mtu katika njia ya haki ni Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio pekee. Ama kelele zipigwazo hazina tija yoyote katika malezi. Waislamu, ihmalu tarbia, kuto kuipa kipaumbele malezi, kuto kuyapa kipaumbele malezi, matokeo yake ni moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini zilindeni nafsi zenu na nafsi za familia zenu na moto. Vipi utailinda nafsi yako na nafsi ya familia na moto? Ni kwa kutekeleza yale ambayo ameamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na yale aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya ndiyo malezi tunayozungumzia. Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, warajulu ra'in fi baiti wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatihi. Baba ni mchungaji katika nyumba yake na yeye ataulizwa alichokichunga. Na mama naye ni mchungaji katika nyumba ya mumewe, naye ataulizwa alichokichunga. Haya yanatupita leo hii. Kwa nini? Kwa sababu hali halisi tulionayo haihitaji kutafuta na tochi. Ni mchana kweupe wa jua kali saa 6. Waislamu, leo hii yanazungumziwa malezi katika misingi ambayo haifai, katika misingi ambayo inatudumaza, katika misingi ambayo inatupeleka siko. Tunauacha Uislamu utokomee. Waislamu, nyinyi ni mashahidi wa jinsi Uislamu unavyotokomezwa kwa njia za kitaalamu wanavyosema wenyewe. Leo hii mashule kuanzia nasari mpaka form 6 ni mashule ya lazima kwa vijana wetu, bali yameanzishwa na ziada ya hapo, masomo ya ziada ili mtoto asipate kuujua Uislamu. Ikiwa mzazi haujui Uislamu, mzazi anashindwa kulea mtoto wake, mzazi anampeleka mtoto wake kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 2 ya usiku yuko shule, analelewa na shule. Hivi shule ina malezi kweli ya Uislamu? Hivi tunatarajia hawa watoto waliomaliza form 6 wakapelekwa jeshini huko kisha wakarudishwa hapa, je, watakuwa wameleleka Kiislamu? Kisha tunataka maadili na malezi yawe ya kisawasawa, tutayatoa wapi kama ikiwa hawa watoto hawafundishi Uislamu, bali kinyume chake, na wazazi wenyewe hatuujui Uislamu? Haya, tuwafundisha vipi sasa? Twalalamika vipi habari ya malezi? Maneno yaliyopo ni kwamba ili malezi yawe sawasawa katika jamii, basi tushirikiane mno na viongozi wa dini. Viongozi wa dini wapi? Swali linakuja hapo. Viongozi wa dini wapi? Hawa ambao wanadanganya watu kwamba unaweza kufaulu, unaweza kufanikiwa duniani na akhera kwa jina la mtu, kwa damu ya mtu. Hawa ndio tushirikiane nao, ndio watatuweka katika malezi. Waislamu, homework naitoa hii, wallahi kama tutakuwa na ujasiri wa kuweza kwenda kuyatafuta haya, Suratul Luqman aya 13 mpaka 19. Narejea tena Suratul Luqman aya 13 mpaka 19. Nendeni mkaone malezi ya kisawasawa. Leo linazungumziwa swala la mihadarati. Leo linazungumziwa swala la madawa ya kulevya. Linazungumziwa swala la ushoga. Linazungumziwa swala la rushwa, linazungumziwa swala la kula riba, linazungumziwa maswala yote ambayo haya ambayo yako kinyume na Uislamu ndiyo yaliyotuvaa leo hii. Mihadarati katika jamii ya Tanzania, Tanga imeongoza kwa waathirika, achilia mbali wanaoshughulika na shughuli hizo, waathirika. Labda watu wanafikiria mtu unapozungumzia madawa ya kulevya unazungumzia kokeini, heroini. Zungumzia vyote vinavyohusika. Leo hii mfano miongoni mwetu tuko katika sikukuu, bali watu wanafikiria sikukuu itakayokuja ni kusherehekea na mihadarati. Mirungi italiwa kushinda mbuzi wanavyokula majani. Yote ni mihadarati. Kwa nini tumefikia hapo? Kwa nini leo tuna sober house? Kwa nini leo watu wanakwenda kula masadoni bombo? Weka kando hilo. Kwa nini leo kina mama wengi wameingia katika mikopo ya riba? Kwa nini leo Waislamu nyumba zao zimekodiwa na watu wanaolisha watu wanaokula riba? Yote hii ni kwenda kinyume na maadili, kwenda kinyume na malezi. Na hii imetokana na Waislamu wenyewe kuuacha Uislamu. Sasa kelele zinapigwa na ni ngoma hiyo, ili sisi tuingie katika ngoma hiyo tucheze. Mambo ya kisiasa sio kwa hayatuhusu Waislamu, yanatuhusu pale yanapogusa maslahi yetu, lakini kwenda kuzingatia kwamba ana udini, tumeingizwa sasa hapo na tumeingia. Lakini tukumbuke miaka 15 iliyopita ilipitishwa sheria hapa ya haraka haraka bungeni, swala la ugaidi, mbio mbio, mapesa yalitumika, sheria ile ikapita. Tungoje sasa sheria ya ushoga, mapesa yatatumika. Hao maadui wa Uislamu, maadui wa Waislamu na Uislamu wanafanya kila mbinu, kila namna huu ushoga uenee, na utaenea Waislamu. Kama sisi wenyewe hatukuwa na tahadhari, huu ushoga utaenea na maadili mengine yote yatavunjika. Tuweke vifaa vya kuweka kutaka kujua kwamba madawa ya kulevya yanaingiaje, yanatokaje, tutawashikaje. Havitosaidia ikiwa hao wanaosimamia vifaa wenyewe hawana akhlaq, hawana maadili. Waislamu, yataka tuliangalie hili swala kwa undani wake. Akhlaq, tarbia, malezi peke yake ndiyo yanayopelekea kuweza kuachana na haya tuliyojitokea katika jamii yetu. Jamii imedhalilika, jamii imehasirika. Waislamu, tunapozungumzia swala hili kwa undani kwamba karne 15 za Uislamu zimepita tokea Uislamu uasisiwe, Uislamu uliokamilika. Leo hii bado tutapewa fursa ya kwamba tukataze, tukipige kivita, tufanyeje, sijui mambo ya rushwa, mambo ya hapana, ni kutoa katika reli. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia ndani ya Qur'an, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in yusibkum musibatun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'an inna Allaha bima ya'maluna muhit. Linapowapata zuri nyinyi Waislamu, wao wanachukizwa. Nani? Wasiokuwa Waislamu. Lazima tuambiane ukweli. Linapokuja zuri kwenu nyinyi Waislamu, wao wanachukizwa, tasuhum, wanaliona ni jambo baya, linawaumiza. Wa in tusibukum musiba, na mkipatwa na majanga, yafrahu biha, wanafurahi kwa majanga hayo. Nini makhraj? Tutatoka wapi hapa? Mwenyezi Mungu anatuambia wa in tasbiru, mkiwa na subra, watattaku, na mkimcha Allah, Neno ambalo limekuwa limezungumzwa sana kiasi kwamba watu wanaliona jepesi, halina uzito wowote. Attaqwa, ucha Mungu. Na ucha Mungu hauji bila ya malezi. Ikiwa mtasubiri na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hamtodhuriwa na vitimbi vyao kitu chochote. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wanaoyatenda ameyazunguka na yajua ndani nje. Waislamu, hivi tuelezane kitu gani? Kwa nini tunanyongeka? Kwa nini tunajiona watu daraja la tatu? Ni sisi wenyewe hatutaki kurudi kwenye misingi aliyotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama tutarudi kwenye misingi aliyotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi si raia daraja la kwanza tu, bali tutakuwa sisi over the top. Na historia inatuambia wazi, Uislamu ulipoanza, jinsi ulivyokuwa na nguvu baadaye ukaweza kuimarika, ukawa ndio unaendesha, ndio dola pekee katika ulimwengu. Nini matokeo ya kuanguka Uislamu baada ya kuacha misingi aliyoleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Waislamu, narudia tena Suratul Luqman aya 13 mpaka 19. Hebu hakikisha kwamba umeitekeleza, umeifanyia kazi kwa watoto wako, umeifanyia kazi katika nafsi yako. Aya karibuni sita tu hizi zinatosha wewe kufanya wewe kuwa mlezi mzuri, bali kuleleka vizuri. Lau kama utatoka hapa leo hii, nenda tu kabla hujafungua kawa, hebu tizama Suratul Luqman aya 13 mpaka 19. Unaweza ukapoteza hamu ya kula kwa kujiona kwamba mimi kumbe sijafanya lolote. Waislamu, tukubali tusikubali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'an swala zima la kwamba sisi ni wenye kupigwa vita. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun, walau kariha al-mushrikun. Wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa ndimi zao, na Mwenyezi Mungu ataitimisha, ataikamilisha dini hii hata kama wakichukia makafiri. Tuko ndani ya siku ya Eid, basi tuitekeleze ile haki yake ya Eid. Tuendelee kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala fi ayamil ma'dudat, tusiache hilo, kutokana kwamba tunakabiliwa na ibada nyingine ya kuchinja punde ya hapa. Aqulu ma tasma'una wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in.